Watani wako ambao wao wamezindua wiki yao rasmi ya kwamba ya Simba Day kupitia treni ya SGR na wameenda kuizindulia katika mbuga ya Mikumi, na huku pia wakitoa jezi zao za msimu unaokuja na wakisema kwamba jezi hii ni untouchable kuelekea msimu mpya. Nini unawaambia watani zako na kuelekea kwamba nyie bado hamjatambulisha uzi wenu mpya?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Tuanze kwanza na maandalizi ya uzinduzi. Wamefanya uzinduzi, sawa, walifanya maandalizi. Ila malipo wanasema ni hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu huwa anawaumbua watu. Walisema Yanga kufanya kiingilio bure, walileta athari na vya bure bure sijui nini, maneno yakawa mengi. Lakini tumekwenda kuona wametangaza hakutakuwa na nauli kwenda Morogoro. Viingilio yani safari ina maana ni bure, si ndio? Ile kitu imeleta athari, umeona wamerundika watu wengi sana stesheni pale, wengine mpaka imekuwa mtihani sasa pale. Hatujui kama mali za shirika la reli pale kama ziko salama, wengine kama watakuwa wengine hawajafanya uharibifu pale, sielewi, kwa sababu waliokuwa wengi wamejazana stesheni pale hawajaondoka. Umeelewa bwana? Unawatangazia watu kwamba kuna safari ya kwenda Morogoro kwa kupitia usafiri wa treni ya umeme. Alafu nini ambacho umekiandaa? Umeelewa? Ni vyema wangewapa utaratibu waandae nauli zao sasa kwa ajili ya kwenda Morogoro. Ingekuwa vizuri sana. Lakini wengi wamebaki pale wanalialia, wanalalamika. Mwanangu mmoja umemuona toka siku ya jana ametrend sana.
Kizinga Jeyara, tukisalia hapo hapo kwa watani zako ambao ni Simba Sport Club. Hivi karibuni wamekuwa katika migogoro na vilabu mbalimbali kuhusiana na wachezaji wao. Alikuwepo hapa mtu kama Kibu Denis ambaye inasemekana kwamba bado hajaripoti kambini. Pia mtu kama Awesu Jumaa Awesu ambao KMC wanadai ni mali yao halali kabisa. Pia Lamek Elias Lawi kutoka Coastal Union, Simba imekuwa na mgogoro naye. Na pia bila kumsahau Steka kutoka Geita Gold, Valentino Mashaka. Pengine hii ndo maana halisi kwamba ya slogan ambayo wanatembea nao ya ubaya ubwela.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Bado kwenye ile management ya mtani haiko sawa. Bado kuna shida pale, kuna shida sana. Na kuna shida kwenye huo uongozi. Wanatakiwa sasa wabadilike. Mpira ni biashara. Unapotaka mali kutoka timu fulani, make sure kwamba unamalizana nao mapema sana ili kuondoa hizi sintofahamu. Umeelewa bwana? Na kama mnaona hakuna lugha moja ya baina ya viongozi kwa viongozi, jitahidini muwe na kauli moja kama mlivyokuwa na slogan yenu nguvu moja. Kwa sababu kwa hichi kinachoendelea nguvu moja iko wapi? Hakuna nguvu moja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama umeweza kuongea kosi walikiri wazi kwamba biashara tumekubaliana na Simba kufanya biashara, lakini makubaliano hayajatekelezeka. Wao wanataka wao wafanyeje? Unajua kumekuwa kuna hii tabia, wanawaonea sana hivi vilabu vidogo. Hawataki kuwapa stahiki zao inavyotakiwa. Mchezaji hujui kamtoa wapi mpaka anafikia pale. Wewe unamtaka, acha kumrubuni mchezaji, fika pesa. Otherwise subiri kwanza mpaka muda wake uishe. Umchukue kirahisi tu, mtongoze ule muda unapokuwa miezi 6, tongoze. Bana, muda wako kisha usiongeze, takuchukua mimi. Hiyo inapendeza sana, lakini ukileta ujanja ujanja hakuna unachokifanya zaidi ya kudhalilika, na ndio kilichotokea. Coastal Union wamekubaliana, lakini wamekubaliana mpaka muda mwisho tarehe 30. Yeye anakuja kulipa malipo tarehe 10, wakati ambapo tayari Coastal Union naye kasha qualify kwenda kucheza kimataifa, kiasi kwamba akaona hii biashara kwa sababu mmekiuka, hii biashara mimi sifanyi tena, hii ni mali yangu, atabaki kuwa kwangu, chukua hela zako. Wakarudisha pesa. Sababu ni nini? Kama ungekuwa umeclear malipo mapema, wewe unafikiri yote hayo yangetokea? Yasingetokea. Kwa hiyo kuna shida kwenye management, wanatakiwa wabadilike. Swala la Kibu Dennis imekuwa ni mjadala mkubwa sana, imekuwa ndo habari ya mjini. Kibu Dennis yule ni mchezaji mwenye akili. Wewe unafikiri kwamba yeye hana hofu ya Mungu? Kibu Dennis haiogopi mahakama, haziogopi sheria za mpira, haoni kile alichokifanya labda huenda kitamletea madhara hata huko alikokwenda. Umeelewa bana? Hawezi kusajiliwa sehemu yoyote kama atakuwa ametoka kwenye klabu ambayo haijampa hata ile barua au ITC ya mchezaji. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kuna shida. Usiangalie tu kwamba Simba wamesema, kwa sababu hii klabu mara nyingi sana wamekuwa waongo. Wamekuwa waongo kwa nini? Angalia namna walivyomtambulisha Lameck Lawi. Lameck Lawi yupo Tanga hapo, unashindaje kumtambulisha ndani ya jezi? Kwa hiyo unaonekana ni kiasi gani nyinyi ni waongo. Umeelewa bana? Unamtambulisha mchezaji ambaye bado hujalipa hela. Huo si uongo? Umeelewa bana? Haya, Kibu Dennis mara ya mwisho, Simba wana utaratibu wa kuwa wanatambulisha wachezaji. Mchezaji aliongezwa mikataba, si ndio? Wewe Kibu Dennis umemwona ametambulishwa wapi?
Kwamba Timu ikiwa ina exchange mkataba haiwezi ikaweka bango kwamba tumemtambulisha kwamba tumemuongezea mkataba miaka miwili, na wakala wake Carlos amethibitisha kwamba Kibu Denis Prosper ameongeza mkataba miaka miwili na kiasi cha milioni 300, ambapo kwa miaka miwili kama milioni 700 mishahara yake na kila kitu, kwamba ni mchezaji halali wa Simba lakini hayupo kambini.
Kibu wanatakiwa wajue Kibu sio mchezaji wa Simba. Kibu ni mchezaji ambaye yuko huru. Alikuwa na deserve kwenda timu yoyote.
Sorry, mkataba.
Umeelewa? Ule mkataba wewe umeuona? Wewe Kibu, shida ni moja. Hebu kaeni msikilize Kibu anazungumza nini. Kibu hajajitokeza kuzungumza. Simba hawajamtambulisha Kibu kwenye ukurasa wao hata siku moja. Pita kwenye ukurasa wa Simba, wapi ambapo wamesema bana kaa saa 7, kaa tayari saa 7 kamili kuna kitu. Ukiingia saa 7 kamili Kibu di huyo hapa mkandaji katambulishwa. Sio kweli, hujamuona Kibu kutambulishwa sehemu yoyote. Kwa hiyo jua tu kwamba pale kuna shida, na hili wanatakiwa wajifunze. Kibu hawezi kuwa mpumbavu kiasi hicho kwamba yeye aondoke tu kama hakuna tatizo pale. Pale kuna shida pale.
Sasa Kizinga Jeyala, wakala wa Kibu Carlos amesema kwamba mchezaji wake amerubuniwa, ametoroshwa. Sasa tushike maneno ya nani? Kwamba wakala wake naye tumuone kama muongo, ni propaganda, au tushike kwamba Kibu Denis ni mchezaji huru wa Simba?
Yule wakala naye anajikanyaga kanyaga, haeleweki. Mara leo anasema huyu Kibu alikuwa na sijui Yanga walitoa ofa nzuri kuliko ya Simba. Haya, kama walitoa ofa nzuri kuliko ya Simba, kwa nini hujachukua? Umeona, kwa hiyo wakala naye ana shida huyu. Umeelewa bwana? Na mimi nilishawahi kuwashauri wachezaji wa Kitanzania, tafuteni mawakala ambao wanaweza wakawasaidia kwenye matatizo. Sio mchezaji yuko Saudi Arabia huko, wewe uko Tanzania, afu mchezaji ndo amegeuka kuwa msemaji. Umeelewa bwana? Sio kweli. Tafuteni watu ambao wanaweza wakawasaidia kwenye mpira ambao tayari. Usiogope hata kumchukua wakala ambao yupo labda Nigeria huko, yupo wapi. Kikubwa wewe uwe unaubonda vizuri na akusimamie vyema. Umeelewa? Sio mchezaji tu umetangaziwa dau, mtu anakuja tu achukue. Usikute Kibu kapita na hela za Simba, alafu wakala akasubirishwa huko. Bana wewe subiri, wakitoa hela tutaonana. Wakala anasubiri, mchezaji kashapita na hela. Aidha wakala kakaa anasubiri Kibu aje asaini, kumbe mtu hajachukua hata 100, kasepa. Viongozi wanamwambia bana, mchezaji wako kalamba hela zote milioni 300 kapita nazo. Tupe mchezaji. Bana mimi kaniambia nisubiri hapa. Umeelewa bana? Kwa yote hayo yapo, huenda Kibu hajachukua hata 100, kaondoka akiwa kama mchezaji huru. Umeelewa bana?
Kizinga Jeyala, hii kauli ambayo imetolewa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali Suleiman kwamba ubaya ubwela, uona itafsiri vipi?
Yes, ameshatoa tafsiri kwamba ubaya umerudi, si ndio? Sasa nyinyi kaeni tayari kusubiri huo ubaya waliokuwa wanawafanyia watu, wamerudisha tena kuwafanyia ubaya. Umeelewa bwana? Lakini sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unapotangaza kwamba wewe ni mbaya na uko tayari kuwafanyia watu ubaya, kaa tayari na wewe kuupokea ubaya. Kwa sababu wale ambao umedhamiria kuwafanyia ubaya tayari umeshatoa kodi, umeshatoa password, na wao wanakaa tayari kusubiri na wewe wakufanya vibaya. Umeelewa bwana? Sababu sisi kama sisi hatuwezi. Umeelewa? Mimi nakwambia live, miongoni mwa watu ambao nakwenda kuwapasua vibaya mno msimu huu ni hawa hawa makolo hawa.
Bwana wana Joshua Mutale.
Ya. Kwao wametoka nafasi ya ngapi?
Nani Joshua Mutale?
Nafasi ya tatu kwao.
Alikuwa ni runner up katika ligi kuu ya nchini Zambia.
Nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu.
Sasa wana Charles Ahoua MVP wa ligi ya Ivory Coast.
Kwao nafasi ya ngapi? Yaani yeye kamaliza msimu kule kwao na yuko nafasi ya ngapi? Sio bingwa. Yaani nakwambia hakuna mchezaji hata mmoja aliyomchukua Simba ambaye ameshika nafasi ya pili kwenye ligi aliyotoka. Hakuna. Kimleta hapa mimi nakupata 100,000. Hakuna hata mmoja.
Bwana Siagastino Okejepa ule wa Rivers United.
Umeelewa? Mimi subiri kwanza, subiri kwanza.
Au Rivers ilikuwa ngapi?
Umeona mechi tumecheza na wale Wajerumani. Mjerumani hatari yule. Augsburg kampiga Bayern Munich 2-1. Ukuona ile? Huyo Augsburg kampiga Dortmund. Umeelewa? Kampiga goli moja Dortmund. Hujaona?
Sasa
Sasa wale mimi nacheza nao ulimi ndala mpaka mchezaji anamfuata mwamuzi, anamwambia dakika mzee. Wanaongoza lakini mimi nipo mapafu ya mbwa. Umeelewa bwana? Sasa kwanza wewe uogope.
Kizinga, watani zako nakwambia kwamba mmecheza na Augsburg ambao ni ya 11 katika ligi kuu ya nchini Ujerumani. Wao walicheza na Sevilla ambayo ni bingwa wa kihistoria wa michuano ya Europa katika barani Ulaya na wametoka naye 5-4 kwamba goli moja kizidiana. So kwamba wao wamecheza na timu ambayo ni kama level A tofauti na wenyewe kwamba ni level B. Watani zako akijinasibu hivyo mitaani.
Yaani Yanga hata tukicheza na timu ya ligi kuu kutoka Ujerumani ambayo inaburuza mkia huku inaelekea kuzama huku, bado tumecheza na mtu mkubwa sana. Umeelewa bwana? Sio wao ligi tu za humu Afrika wanaenda kucheza na mtu kwa ligi daraja la pili, anakusaidia nini yule pale? Mwarabu ambaye hata hajulikani yuko wapi.
Kumbe ulisikia mnyama kushinda tatu.
Sasa ile timu waliocheza nayo ni ya wapi?
Ligi
Wewe uliwaona wale pale wengine wana vitambi? Ligi daraja la pili mtu ana kitambi, wewe umeona wapi?
hii we Kizinga.
Mimi nakwambia wale wachezaji wengine wana vitambi, wewe hujaona?
Sasa Kizinga, tuzungumzie sasa hivi chama lako. Kuna asiwa mwiti Jantole Otos Baleke, mnamta Jumanne Baleke, akiwa na Prince Mpumelelo Dube. Kila mmoja ameweza kutia kambani katika michezo ya pre-season au hizi friend match. Na mechi yenu ijayo ni dhidi ya Kaizer Chiefs katika Toyota Cup au Mpumalanga Premier Cup, ambako Yanga Africans chini ya kocha Angel Miguel Gamondi imeonekana kuwa imara sana, na huku ikiboresha baadhi ya maingizo, mtu kama Duke Abuya, Azizi Andambwile, tunazungumzia Baleke, tumemzungumzia Prince Mpumelelo Dube na Abubakar Komeni. Pengine Yanga tunaiona wapi tofauti na msimu uliopita? Kipi ambacho tutakifanya kitofauti na tulivyoizoea?
Yanga naiona mbali sana. Mimi nakwambia nisipoubeba ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika na kwenda fainali. Nakwambia kabisa VAR zenu hizo mnazoziandaa za ujanja ujanja ziandaeni vizuri.
Ndio.
Sasa hivi hatufungi magoli ya utata. Umeelewa bana? Hatufungi magoli ya utata. Tunafunga magoli kweli. Umeelewa bana? Na mimi nakwambia Yanga hii kwa mara ya kwanza huku Afrika Mashariki na Kati tunakwenda kuweka timu moja ya tishio kabisa barani Afrika. Tunakwenda sisi kuzipiga bao zote hizo unazozijua wewe. Tutakwenda kupambana na yule bingwa wa Afrika National Ahly, sio hao wengine mbwigila mbwigila hawa. Sisi tunakwenda kupambana na watu. Mimi nakwambia kama nimemtoa jasho Mjerumani, hao wengine wa kawaida kawaida nani hao watanisumbua?
Kwa mwakani wewe
Mimi mwakani naenda finali. Na wakikaa vibaya kuja nalo hapa. Finali zinapigwa nje ndani. Mimi National Ahly akija hapa mimi nikimtia 4 kule ananifanyaje kule?
Huyu huyu National.
National nikimtia 4 hapa, kwani yule Salah Belouizdad nimemfanyaje hapa? Si nimemtia 4? Kwa nini mwingine nisimtie 4? Kwani yule Mwarabu yule nimemtia 4 na yule National Ahly wote wale si Waarabu wale?
Na karata yenu ya kutupa katika michuano ya kimataifa mtaanza dhidi ya Sport TV au Vital O ya nchini Burundi, ambako baada ya hapo mtakutana na mshindi kati ya National Bank ya Ethiopia dhidi ya mpinzani anatokea nchini Uganda. Yeah. Baada ya hapo wananchi mtaqualify kwenda hatua ya makundi. Wengi wanasema kwamba ni kama safari rahisi kutokana na kikosi kilichokuwa nacho wananchi.
Vital'O ya Burundi wale kwanza kule nyumbani, wao tunawaona kule wakati sisi tunampiga Kolo goli 5, wale si walikuwa wanatangaza mpira wetu. Wanasema kabisa wao moja sisi 5, wao moja. Mtangazaji kabisa kutoka Burundi anasema wao moja sisi 5.
Wakati umemfunga nani?
Wakati tunampiga Kolo Sanda FC.
Nani?
Wakati nampiga Sanda FC, watangazaji kutoka Burundi walikuwa wanatangaza mpira ule pale. Sasa mimi nataka nikwambie, Burundi kule sisi tunakwenda kuchukua pointi, tunakwenda kucheza na kama itakuwa Sports Club Villa ya Uganda, wote huko tunapita huku kote huku nchi za Afrika Mashariki na Kati huku achana nazo. Huku wewe usitupigie hesabu, wewe tupige hesabu mbali. Umeelewa bana? Kwa sisi wao huko hawatatusumbua kitu chochote. Burundi pale tunapita. Umemwona rais wa klabu ile ya Sport Club Villa anawaambia kwamba jamani, tulieni vijana wangu. Yanga tunaweza tukabahatika kufanyaje? Kuwatoa wale wanatumia miguu miwili. Hata sisi tunaweza kubonda wakati wao wanacheza kiwanja kipala ujue. Hakina hata nyasi moja. Sasa wanaochezea kiwanja ambacho hakina hata nyasi wanataka watutoe sisi wananchi jamani kweli. Wewe uogopi wewe? Una Prince Dube, una Jumanne Baleke. Bwana, achana na yule Jiani aliyekuwa amekonda konda. Huyu pacha wake huyu hapa sasa. Tuliomchukua sisi Jumanne.
Na kwenye uongozi una Juma Magoma.
Magoma ndo nani? Ah, yule mzee alichafua hali ya hewa. Ah, yule mzee wewe nikwambie, mmoja kati ya wazee ambao walikuwa na wivu sana ni yule. Yule kaona kwamba baraza la wazee la Dar es Salaam Young Africans lina watu 32, wazee ambao wamepewa heshima na uongozi wetu. Chafua hali ya hewa. Katibu nakubali baba. Umeona? Akaona chafua hali ya hewa. Kwa hiyo mzee Magoma alikuwa na wivu, ndo akaona hapana. Kwa hiyo nikachafua hali ya hewa. Umeona? Kwa hiyo yule mzee sisi tunamkaribisha. Tunamkaribisha japokuwa ameshapewa mwaliko na Makolo Sanda FC aende. Tulimsikia msemaji wao anasema wamemwandalia jezi mzee Magoma. Siku ya tarehe 3 atakuwa kwa Mkapa pale siku ya Simba Day.
Na wanasema sio jezi tu, ni mtoko ambao unaweza hata ukaenda kuolea mke ukweni.
Waende wakachukue, kwani yule mzee sana wajukuu. Waende wakaoe kwake.
Pengine unazungumzia vipi uzo wa watani zako kutoka kwa Sunderland the only one?
Mimi nawapa pole. Miongoni mwa vitu ambavyo wamevitengeneza vya hovyo sana ni ile jezi. Mimi nakwambia serious, nakwambia live. Huwezi kutengeneza jezi ambayo kwanza sisi tunasema wameturahisishia. Wamejitengenezea vazi la kifo. Sanda ni vazi ambalo mtu unazikwa nalo, umeelewa bana? Kwa hiyo wametengeneza sanda, umeelewa? Na ile sanda tunawazika nayo. Si unanielewa vizuri? Ile sanda ndio itakayotumika kuwazika siku ya tarehe 8 kwa Mkapa. Mimi nakwambia nawazika nayo, umeelewa?
Pengine
Na hakukuwa na sababu ya yeye kuchafua brandi. Umeelewa bana? Wewe jina ulilokuwa nalo litumie hilo hilo. Kwa Kwani shida iko wapi?
Ni Kizinga.
Mpaka umeenda kuchagua jina la kifo, tunawazika nalo.
Kwa hiyo wamechagua brandi.
Sio brandi, jina la brandi huwa haliko kaburi.
Na wakisema kwamba wamesajili wachezaji ambao hawana wazee wao, wana vijana damchanga ambao watatembeza kichapo cha ubaya ubwela na kuhakikisha analipiza kisasi cha msimu uliopita, kwa maana kwamba bado ana kidonda ambacho hakijapona katika moyo wao.
Wewe uogopi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wana vijana, si ndio? Sisi tuna wazee. Nataka nikuulize kitu kimoja. Tunamfunga Simba goli 2-1. Goli la kwanza aliyelisababisha alikuwa ni nani?
Mechi gani kwanza?
Mechi ya 2-1 anafunga Ki Stefano, anafunga Joseph Gwede. Goli la kwanza alisababisha nani?
Ile goli aloshinda Simba.
Tuliofunga sisi Yanga tunamfunga Simba goli, achana goli 5. Tukaja Simba tukampiga chuma 2, 2-1. Goli la kwanza lilifunga Azizi. Aliyesababisha lile goli alikuwa nani?
Hussein Kazi.
Ni kijana au ni mzee?
Kijana mzoefu.
Basi kama ni kijana mzoefu, kaa kwa kutulia. Kijana kazi alipelekewa moto pamoja kwa na Azizi, akasababisha penalti kikaweka. Na hii mimi nakwambia, ishike kabisa nakwambia. Clatous Chota Chama sasa hivi kawa kijana mdogo ana miaka 18.
Bwana, wewe Kizinga acha uongo bwana.
Clatous Chota Chama amezaliwa upya. Chama hali miogo South Africa. Chama miogo anakula miogo South Africa. Chama anakula chakula kweli. Chama unamuona sasa hivi uso wake una nuru uko hivi, unang'aa. Sio unanielewa? Na Clatous Chota Chama mbavu ya kulia. Na Pacome profesa wa mpira. Bwana Yanga tuna watu wakubwa wewe. Tuna profesa, tuna mwana wa mfalme. Hayo majina ya kifalme sio hao watu wanawapa majina ya ajabu ajabu. Tuna profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Tuna mwamba wa Lusaka, miamba tunao wawili pale. Tuna mwamba wa Lusaka. Umeona? Tuna mwamba wa Gadugu Stefano Aziz Ki. Huyu ndio mchezaji bora wa ligi yetu. Wasipompa tunaandamana. Si umenielewa? Tuna mwana wa mfalme, majina manne, mwana wa mfalme, mwamba wa Gadugu, mwamba wa Lusaka, bwana na profesa. Wewe uogopi? Uogopi lo bara lake lo? Mimi nakwambia madaktari waandae yale magari ya ambulance. Kuna watu wasipokwenda na panado wenye vifua vibovu, wale wenye kisukari, wale ambao wana magonjwa yale ya shinikizo la damu, wasiende uwanjani ujue.
Kwa nini?
Tarehe 8 itaambatana na tarehe ujue. Kama sio goli 8 pamoja na tarehe yao, utakuja kuniambia. Hawana timu ya kunifunga mimi wale. Wanapita wapi kwanza?
Pengine Kizinga waage mashabiki wa Yanga na wakaribishe kuelekea kwenda kuanza msimu mpya kuhusu siku ya wananchi na kuendelea katika ngao ya jamii na kuna kufuata msimu mpya wa NBC Premier League, kwamba mnauingiaje wananchi?
Tunaenda na mtoko mmoja, wewe uogopi? Pale kwa Mkapa siku ya tarehe 4 unakosaje? Yaani ni mtoko, yani wewe hapo ulipo kama wewe unaipenda Yanga, hapo ulipo kwanza anza kukata kadi hapo hapo kwanza. 29,000, umeelewa bana? Kama kadi unayo nenda kalinywe 24,000. Tunakwenda na mtoko, wewe uogopi. Wewe nenda ukatambe. Alafu sasa hivi si hatuchezi na vitimtimu sio APR hivi kutoka nchi za jangwa la Sahara hapa. Sisi tunachukua wale ambao ni mabingwa, walishawahi kuwa mabingwa. Umeelewa bana? Wewe ushawahi kumuona Mwarabu anadondoka hapa?
Mimi sijawahi kumuona.
Hujawahi kumuona? Basi Mwarabu tunamdondosha hapa. Hizo nimekuibia siri hiyo. Usimwambie mtu. Mwarabu anadondoka hapa siku ya mwananchi.
Tulikuwa na Kizinga Jeyala ambaye huyu sio shabiki tu, huyu pia ni mwanachama wa klabu ya Young Africans. Tulikuwa naye na imani kuna vingi umevipata. Mimi nikusihi tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Lokoma TV na pia nenda katufollow katika Instagram page yetu ya Lokoma TV. Jina langu ni Bakar Kasim.